Na mtazamaji, kama unaotazama bado maandamano yanaendelea njiani, ukikutana na miwa nakula. Ni baadhi ya waimbaji hawa wanabarikiwa na maandamano hayo. Kaka, habari?
Salama tu kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Elisha.
Wewe maandamano haya umebarikiwa na nini?
Nimebarikiwa sana kwa mkuu wa wilaya kutupata huku Lalago.
Kwa hiyo ni mara ya kwanza kabisa mkuu wa wilaya kutembelea kanisa la Waadventista Sabato Lalago.
Ni mara ya kwanza kabisa.
Asante sana, barikiwa sana. Kwaya gani hii mama?
Ikurusi.
Ikurusi. Hebu itaje kwa Kisukuma kabisa.
Kwaya ya Ikurusi Calvary.
Hebu alikuwaje na maandamano haya?
Maandamano haya yamekuwa kwamba mkuu wa mkoa.
Hapo bado ni waimbaji na washiriki wanafanya maandamano kwa ajili tu ya uzinduzi wa sikukuu ya vibanda. Ni watoto, kina mama, kina baba, kina kaka, mashangazi, wote hivyo. Na mimi naliunga hapa mtazamaji.
Tangazo la nini kinachoendelea. Ni siku ambayo ni uzinduzi rasmi wa sikukuu yetu ya vibanda ambayo inajulikana kama Makambi. Moto ukisema Mungu kwanza, mengine baadaye. Jiandae, Yesu anakuja. Tumeongozwa na vijana tofauti tofauti, lakini na watumishi wa Mungu ambao wako pamoja nasi kwa ajili ya uzinduzi huu. Ni vijana wa Kiadventista wa Sabato ambao wanajulikana kama Pathfinders Club wakiwa pamoja nasi, lakini zikiwemo na kwaya mbalimbali ikiwemo kwaya ya Kaskazini na washiriki wengine wote ambao wako pamoja nasi. Ni maandamano ambayo tunaenda kumpokea mzinduzi wetu au mgeni wetu ambaye tunaenda kufungua naye makambi haya au kuzindua makambi haya. Ni waimbaji wa Kaskazini wakiwa wanaimba wimbo unasema wimbo na choma. Lakini tumepita katika maeneo ya mji wa Lalago ambayo ni senta ya mji wa Lalago, tukiwa na amani kabisa na furaha kubwa, watu wakiendelea kuimba na kumshukuru Mungu. Lakini pia tunaona ni amani kwa watu wengine, maana watu wametulia, lakini kuna utulivu wa hali ya juu tukiwa tunapita katika nyumba hizi za mji huu wa Lalago. Watu wanaendelea kumshukuru Mungu lakini na kumfurahia Mungu. Ni kwaya nyingi ambazo zimejumuika pamoja ili kusudi kuendeleza hili kambi letu ambalo leo tunaenda kulizindua, na maandamano hayo yakienda kumpokea mgeni wetu ambaye atakuwa mzinduzi katika makambi haya, ambayo mnenaji mkuu ni Mchungaji Samuel Majenga, lakini mwenyeji wetu akiwa ni Mchungaji Shingashinga. Watumishi wa Bwana hawajaachwa hivi hivi, lakini pia tunaona wanaendelea kulindwa na usalama ambayo serikali imetupatia ili kusudi amani iendelee kuendelea kuwepo. Kwa hiyo Mungu azidi kutubariki, azidi kuwabariki pia watazamaji wetu, na karibuni katika maandamano yetu ambayo tunaenda kumpokea mgeni wetu ambaye atakuwa ni mzinduzi wetu katika kambi hili au sikukuu ya vibanda katika kanda ya Lalago. Karibuni. Tunapita katika mji huu wa Lalago, amani ikiwa imetulia kabisa, maandamano haya yakiendelea kuendelea katika mji huu wa Lalago. Maandamano haya pia ni njia mojawapo ya kueneza Injili. Tunaona watumishi wa Bwana wakiendelea kuimba, wakieneza Injili kupitia pia maandamano haya ya kufungua vibanda hivi vya makambi. Tunaona vijana wa Kiadventista wa Sabato ambao wanajulikana kama Pathfinders Club wakionyesha ukakamavu katika senta hii ya Lalago, ambapo wanashuhudiwa na watu tofauti tofauti wakiwa katika maandamano haya. Ni ukakamavu wa hali ya ajabu sana, ambapo ni vijana wadogo sana ambao wameanza kujifunza au kumtumikia Mungu katika umri wao mdogo. Tupo katika roundabout hii ambayo tunaona picha au mfano wa Mwalimu Nyerere ambaye ni rais wetu wa kwanza. Tupo katika viwanja hivi vya Lalago, tunaona kuna mnara hapa wa Uhuru, mnara wa Uhuru ambapo tunaona kuna maneno imeandikwa kwamba mnara wa ukombozi. Tunaona na maneno mengine kama muungano, ambao ni tarehe ya ukumbusho wa muungano wa nchi zetu mbili.
Yesu ni fimbo, tembelea Yesu ni fimbo, fimbo,
Tatumia pisheni hapa.
Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, tembelea. Yesu ni fimbo, tembelea.
Mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Maswa, yeye ni afisa tarafa hii ya Lalago, anaitwa James Hongoli. Jamani, wangapi tumefurahishwa sana kuwa naye? Mikono juu. Bwana bariki yule pale. Amina. Na ndugu mgeni rasmi, hapa tuna wachungaji. Uliye naye hapo jirani ni mchungaji Samuel Majenga. Mchungaji Samuel Majenga yeye ni mchungaji wa jiji la Mwanza kwa mambo maalum, tunaita chaplain kwa lugha nyingine, mambo ya hospitali, mambo ya magereza, yale mambo mazito yaliyoshindikana jiji lote la Mwanza lina msubiri. Kwa hiyo hata tukiwa naye huku Lalago ni heshima kubwa sana. Pasta, karibu sana na Bwana akutie moyo. Amina. Lakini tunaye mzee wetu Pastor Lameck Bulugu. Yeye ni mchungaji mstaafu, lakini anapoitwa kazini anakuja na yuko pale Bariadi mjini. Pastor, karibu sana mtumishi wa Bwana. Naweza kupunga tu mkono. Lakini tunaye Pastor Daniel Kasoga. Pastor Daniel Kasoga amekuwa pekee sana, amefululiza makambi kama alivyofululiza Pastor Majenga, lakini bado ana nguvu kana kwamba tu anaanza. Pastor wewe, Pastor Guide, msimama kwa kasi. Haleluya. Ya, mnaona kasi yake sio ya kawaida. Tunaye jemedali wa vita naye mama yetu Mama Kajeli. Nadhani anaweza kuwa mahali fulani, lakini basi mahali alipo apunge mkono. Lakini tunaye hapa. Lakini tunaye tena jemedali wa vita, mwinjilisti wa vitabu Mere Shirinde, yuko kule nyuma. Na basi kwa furaha kabisa basi wako kule. Na tunao ma master guide. Master guide wetu umeongoza jeshi vizuri sana. Hata hapa nimeona ma master guide wazuri. Hebu pungeni mkono. Bwana abariki sana. Ya kwaya ya Kasi Kazini. Hebu maua tena. Hakuna kuchoka kwa Yesu. Haya, Mwanguhi maua. Bwana abariki. Hebu simameni, ninyi hatujawatambulisha rasmi. Hawa kana kwamba sio kasa Mwanguhi au nani? Halo, hebu simameni na nini? Sare zinazofanana fanana. Haleluya. Mikono sasa, maua wote. Bwana abariki sana. Na hao tu wataendelea kuongezeka. Bwana abariki sana. Na kwaya zote sasa mikono juu. Maua. Haya, na washiriki wote. Bwana abariki sana. Ya, kwa sababu ya muda, naomba tu mniruhusu nisome risala fupi sana. Ndugu mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya, awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa wema wake na upendo wake mkuu kukuwezesha kufika katika ufunguzi wa makambi haya ya Lalago siku ya leo. Mungu akubariki sana na akuneemeshe zaidi katika maisha yako yote. Ndugu mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Maswa, katika makambi haya kuna wachungaji na wakufunzi waliobobea sana kutoka Mwanza, Bariadi, na wanatoa mafundisho ya kuiasa jamii iepukane na vitendo viovu kama vile ulevi, uongo, uzinzi, wizi, ubakaji, ulawiti, ufisadi, utumiaji wa dawa za kulevya na vitendo vinginevyo hatarishi katika jamii ili kuileta jamii katika maadili mema. Ndugu mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Maswa, makambi haya yamehusisha watu mbalimbali katika jamii. Wengine wametokea Mwanza, wengine wametokea Lalago hapa, kuna Mbalagane, kuna Sulu, kuna Ikulusi, kuna Mwakidiga, kuna Budekwa, kuna wengine watakuja kutoka Sanga Mwalugesha, watakuja kutoka Mwandete na wengine watakuja kutoka Kidaganda na Sangabi, na tunategemea tuwe na takriban ya watu 2500. Na ndugu mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Maswa, Kwa kuwa tumekusudia kupata minibus ya kanisa itakayoendesha kazi za kanisa kwa urahisi na hususani usafiri wa wanafunzi wa chekechea na hata kwaya zinapokuwa katika mialiko mbalimbali na idara mbalimbali kanisani. Hivyo tunakuomba tu utamkumbusha mkuu wetu wa wilaya, maana tulishaongea naye kwamba anajua kabisa tunataka tupate milioni 50 ili tuwe na minibasi ya kanisa. Ujumbe utaufikisha, na uzuri kwamba hata mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka anao ujumbe huo, na alisema atafanya kwa wakati wake binafsi kwa sababu sasa hivi anaandaa mambo ya nane nane. Utamfikishia ujumbe huo. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Maswa, tunakushukuru tena kwa heshima uliomfanyia Mungu na sisi pia kuacha shughuli zako muhimu ili kutufikia sisi wajoli wako na wajoli wa Mungu. Tunasema asante sana, na Bwana kutangulia daima katika utumishi wako, kwani kwa msaada wake tutatenda mambo makuu. Zaburi 60 mstari ule wa 12. Risala hii imeandaliwa na kusomwa kwenu na uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kanda hii ya Lalago katika mtaa wa Mwagala. Bwana awabariki sana.
Amina.
Tumekuja watu mbalimbali ambao sisi kama wageni tuliotumwa na kanisa kutoka makao makuu ili kusimamia mikutano hii tukishirikiana mwenyeji wetu Mchungaji Joseph Shingashinga. Sisi tumefurahi sana kwa ushirikiano wake aliotuonyesha mtumishi wa Mungu huyu tukiwa kwenye eneo hili. Na leo wewe umetutia moyo kuonyesha ushirikiano wenu mlionao na mchungaji wetu. Hamkumwacha peke yake, mumemshika mkono. Tunaomba Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa ufupi tu nikueleze kwamba kanisa letu la Waadventista wa Sabato ulimwenguni halijishughulishi tu na shughuli za kiroho, linajishughulisha pia na shughuli za kijamii. Tunazo shule zetu za msingi na shule za sekondari. Katika mkoa huu wa Simiyu tunayo shule moja ya sekondari. Na pia tunajishughulisha na mambo ya afya. Katika hospitali, katika mkoa huu wa Simiyu tuna kituo chetu cha afya pale Upandagila. Na ndio maana tunataka tena na eneo hili kuweka kituo kingine cha afya pamoja na shule ya msingi ili kusaidia jamii ya maeneo haya iweze pia kupatiwa huduma mbalimbali na kuunga mkono huduma za serikali. Tunayo hospitali kubwa kule Pasiansi Mwanza, ambayo ndio mimi nafanya kazi chini yake, ambayo hospitali hii ina hadhi ya hospitali ya wilaya, ndiyo ilivyosajiliwa na serikali tangu mwaka jana, imepewa hadhi ya hospitali ya wilaya. Lakini tunakusudia ifikapo mwaka 2022 tuibadilishie tena usajili kwa kuipandisha daraja iwe hospitali ya rufaa, hospitali itakayotoa huduma kubwa na pana zaidi kwa Watanzania wote. Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Mtaka. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, na wote hawa wamekuwa wakitusaidia sana katika kutushauri na kutuelekeza, wakati mwingine kuunga mkono juhudi zile tulizozianzisha. Kwa hiyo hata wewe kwa kuunga mkono juhudi hizi tunakupongeza sana. Mwisho niseme tu kwamba sisi tunakushukuru na tunakutakia kila la heri katika majukumu yako ya kitaifa. Hatukuombei tu wewe binafsi, lakini tunakuombea na familia yako, ya kwamba Mungu aendelee kukutumia, aendelee kukubariki na kukulinda. Na kwa heshima hiyo, ningeomba sasa wote tusimame kwa ajili ya ombi.
Mungu wetu na Baba mtakatifu wa mbinguni, kwanza tunakushukuru kwa ajili ya sikukuu hii ya makambi katika ukanda huu wa Lalago. Mtumishi wako Mchungaji Joseph Shingashinga akishirikiana na washiriki wanaounda ukanda huu wamejitahidi kuandaa kambi hili na tumeziona juhudi walizozifanya. Tunamwombea mchungaji, wazee wake wa makanisa na maafisa wengine katika makanisa na makundi. Uwabariki Baba wa mbinguni, uendelee kuwatumia kama vyombo vyako katika utumishi wa kazi yako. Lakini mchana huu tumeona pia mkono wako ukimwongoza afisa tarafa ambaye amekuja kututia moyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya. Baba wa mbinguni, hii ni kuonyesha jinsi serikali hii ya Tanzania ulivyoinyenyekeza chini ya mkono wako, ukafanya Tanzania kuwa nchi ya amani. Ni zawadi ya pekee sana ambayo mataifa mengine kule nje wanatuonea wivu. Bwana wa mbinguni, endelea kulinda viongozi wetu, endelea kumbariki Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, makamo wake wa rais, waziri mkuu na baraza la mawaziri ambalo wanashughulika pamoja nalo. Bariki ngazi za mikoa, ngazi za wilaya, ngazi za tarafa, ngazi za kata, ngazi ya vijiji mpaka ngazi za vitongoji. Baba wa mbinguni, uendelee kusimamia watumishi wako, wasimame kwa zamu zao, malaika zako walinde na kuwatunza, na tunaombea wao binafsi na familia zao, uwape nguvu na afya njema, uwape ulinzi, ukiwaepusha na magonjwa mabaya. Bwana wa mbinguni, mkono wako uwarehemu kwa rehema zako. Tunakushukuru Baba jinsi taifa hili la Tanzania, wakati Mheshimiwa Rais alipotusihi makanisa kwa imani zetu zote tukulilie kwa ugonjwa wa korona, tukaomba kwa siku 3 za maombi. Leo tunaona matokeo yake. Mikutano hii ya makambi, kama korona ingekuwepo isingekuwepo, lakini sasa ipo, maana rais alinyenyekea chini ya mkono wako. Endelea kulilinda taifa hili, endelea kulibariki tunapoelekea katika nyakati za uchaguzi. Ee Bwana wa mbinguni, pepo zote mbaya zinazovuma kuharibu uchaguzi huo uzikemee kwa mkono wako. Tuletee uchaguzi mahali ambapo demokrasia ya nchi hii ambayo bado ni changa inayoendelea kukua, tupatie viongozi ambao wataweza kulisimamia taifa hili. Tubariki na kutuongoza. Neema na baraka zako ziwe pamoja nasi tangu sasa na hata milele, katika jina tukufu la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amina.